Basi hii ndio sehemu nyingine tena 17 kutoka Full Respect Family wanaita Dragon Gate. Twende sambamba zaidi baadhi ya matukio ambayo tunakwenda kuyakuta mbele, mengine tulishapitia.
我打算撤回。
Yes, Dragon Gate inazidi kusonga mbele zaidi.
相信的人别听慢歌。
Haya, baada ya ni matukio tu kama tulivyokwisha kuona, mtaalam baada ya kuijua siri ya Dragon Gate basi amepigwa pingu na hiyo inaitwa bracelet ya shot. Huwezi kutoka hapa mita 100 tu, ukijaribu kutoroka unakufa mpaka itolewe. Sasa binti alimwahidi atamsaidia. Sasa usiku mmoja, jioni moja, Zidao na Zuhai wanajuana kitambo tu kwa sababu walijifunza chuo kimoja, wote ni askari. Zidao alikuwa na mawazo mengi sana. Jamaa kama vipi, unanitafuta?
什么事情？
Anauliza kuna shida gani kati yako na mchumba wako Kimoi?
算什么男人？
We ni mwanadamu wa namna gani? Mwanaume wa namna gani usiokuwa na huruma? Anasema nimeamua tu kufanya hivyo, tuachane na huyu binti. Kuachana naye?
你们这对模范情侣也会吵架啊？挺新鲜。
Wapenzi hata wanandoa huo wanapambana. Binti ni mchumba wako muda mrefu, leo unaamua kumwacha hivi?
他希望我
Anasema ananihitaji mimi, naamini si sana niache kufanya uchunguzi.
是
Yaani kuna upelelezi ambao binti alikuwa anataka nisiufanye.
还能够查出什么？
Kwa kuna namna wanabishana vikali sana na mchumba wake ambaye ni Moi, na pia hawawezi kuwa pamoja.
我也会去。
Jamaa anasema siwezi kuacha kufuatilia kesi kwa sababu baba yangu na mama yangu walipoteza maisha katika ajali ya moto katika mji huo.
可能很把它扒开呢。
Yaani kuna kesi mbili hapa, kumbuka. Kesi ya kwanza jamaa anaifuatilia yeye binafsi ni ya wazazi wake ambao walikufa katika mji mmoja uliwasha moto ule mji.
找不到真相的话，
Mamake na Moi na bibie Moi pia alikufa.
追
Lakini kesi ya pili ni kupotea kwa waziri. Kwa hiyo jamaa anasema hatoacha kupeleza kesi hii. Jamaa anambia kuna haja gani ya kufanya hivyo?
气
Bwana anasema siwezi give up.
一天。
Kwa kuwa ninaishi tu, sitakata tamaa. Lazima nijue kina nani walichoma ule mji moto. Ilikuwaje babangu na mamangu wakafa? My brother, go ahead.
望
Lakini natumaini
请莫言的幸福来担代价。
umebadilisha moyo, umepoteza furaha yote ya Kimoi. Jua hilo kwamba unamfanya mtu aishi maisha yake pasipokuwa na furaha. Basi tunakuja huku ni sehemu fulani baa. Bwana mkubwa alikuwa na mawazo mengi, Kao Sheng. Huyu bwana na matatizo fulani kimaisha alishie kumkutaka. Kabla ya mamake na Moi kuolewa na babake na Moi, alishakuaga mpenzi wake. Kwa hiyo binti amezaliwa na fanana na mamake corporate, alikuwa anaitwa Lingling. Sasa kila akimwonaga binti anamfanisha na mamake. Anasema Lingling, umerudi mpenzi wangu, anamkumbatia. Amekuwa mkiwa. Huyu mamake na binti ya Miss Lingling naye katika ile ajali ya moto kuwashwa kwa mji moto alikuwepo.
交给我，
Anasema kubali tufunge ndoa.
玲玲，
Mimi sitajali chochote Lingling.
认错人了。
Tutafunga tu ndoa. Kama niache jamani, mimi sio mama. Mimi sio, mimi ni Kiumoi. Kavua dipeta na mvisha na bana nataka nikoe. Maana binti anafanana na mamake kinyama.
回去吧。
Naomba upokee pete yangu, usiniache tena, ninateseka.
相爱的人不能在一起。如果可以重来，
Nafikiri kama kuna makosa likusha tokea, tunaweza tukaanza upya.
再
Tafadhali nisamee Lingling.
是王林。
Ni akaambia tafadhali, mimi sio Ling mama. Ni Kiumoi, kabidi amshtue sasa. Sasa basi anakumbuka kipindi hicho wote walikuwa ni mapolice officer. Siku moja Lingling aliteleza akamdaka. Hii ni baadhi ya pati tu ni ya mahusiano yao.
对不起，
Ya siku alimshukuru. Siku zilivyozidi kwenda baadaye anakumbuka wakawa wachumba, lakini pia wakufikia tu ya kufunga ndoa. Wakaachana, akaenda kuolewa na mwanaume mwingine. Ndio sasa binti akazaliwa. Akaamba kumbe ni Moi. Moyu.
Ana uchungu, anapiga bia, anatoa, anapunguza machungu. Wakati ule alikuwa analia machozi. Siku zote amekuwa akitembea na picha hii hapa, inamkumbusha mpenzi huyu, anayekumbuka ahadi nyingi walizoweka pamoja, kwamba baada ya zile purukushani za hapa na pale, ikafika mahali wakazoeana sana, basi zikawepo zile picnic za kutoka out, kuna kule kubadilishana mawazo, kafika mbali sana, ikafika hatua kutaka kuoana. Kuna tatizo lilikuja likatokea katikati yao, wakaachana. Lakini kupita muda mrefu alikufa kwa ajali ya moto baada tu ya kupata mtoto mdogo ambaye ndo huyu Moi. Moyo
心好乱，
anasema kuna kitu kinanichanganya mpaka sasa hivi.
邱启贤，
Kiunsinsang lazima atakuwa anahusika kuhusu kuchoma moto kwa mji ule,
大火杀人命案都有关联。
na kama anahusika katika uchomaji wa mji ule moto, basi atakuwa pia anahusika na kifo cha Lingling. Ni vile tu upelelezi ulistopishwa, ulizuiwa, lakini upelelezi ungefanyika, ukweli ungebainika.
回头我
Hata leo ikatokea upelelezi ukafanyika, haitamrudisha Lingling hai. Bado mimi nitaishi nikiwa na uchungu huu. Anamzungumzia Lingling ambaye ni mamake na Moi, lakini anasema Qiu Zingzang alikuwepo katika tukio hilo na anahusishwa, ambaye huyo anayemsema yeye ni baba yake na binti. Umeona maana binti akashangaa, baba yangu anahusika vipi na kifo cha mama yangu? Yaani kwenye ile tukio mama alikufa, lakini baba yake anahusishwa katika misha hiyo. Sasa baba yake amekuwa akihusishwa, hii ni mara ya pili. Baba yake ni huyu hapa, alishapona sasa hivi yuko fresh.
他们讨论的好像是20几年前下城区大火的案件，我继续跟监。
Umeona bwana? Leo alikuwa anapata taarifa mzee huyu. Ndio ile alipataga ajali baada ya siku ile waziri kutekwa, huyu ndo alilazwa hospitali. Sasa anapewa habari mdogo wake mwanae anafuatilia sana hii issue.
没想到竟然是
Binti yake Moyu. Anasema naona kama vile binti yangu ameshaanza kuwa karibu sana na ukweli. Kama mpaka sasa hajajua chochote. Nilitamani nijue kuhusu habari ya National Treasure, ni hazina ya taifa ambayo iko pale Dragon Gate, kabla binti yangu huyu hajajua chochote. Sasa hapa tunaanza kupata picha, inawezekana huyu bwana ambaye alikuwa ni mkuu wa National Security Bureau anahusika.
我找个人，他叫做罗锦平。
Alisema nitafuteni mtu anaitwa Lo Jinping. Tuachane habari hizo. Sasa binti usiku ule ametoka kuonana na mzee Kaoshin. Yale maneno yakaathiri ufahamu wake wa akili, yakaathiri nafsi yake, akajikuta njia nzima machozi yanamlengalenga, anaendesha gari huku akiwa na uchungu. Mambo yamekuwa mengi, afika mahali akashika breki, anashangaa zile taarifa. Ile issue ni nzito, ilitokea miaka karibu 20. Anakumbuka alichokuwa anasema Mr. Kiu Kinzang ambaye alikuwa ni kiongozi wa National Security Bureau, National Security ndio muhusika.
你能不能告诉下城？
Binti naye anakumbuka alishia kumuulizaga babake.
你还认我这个爸爸？
Baba akamba, kama mimi ni mtoto ni babako kweli, naomba ukae mbali na hii kesi, tena usithubutu kuichunguza. Ala, unajiuliza kwa nini baba alinizuia kuichunguza kesi hii? Binti akicheki hapa na pete ya mpenzi wake wanamuita Zuhai, ambaye pia hadi sasa hivi hawana uelewano mzuri, kwa sababu Zuhai amepigwa bracelet na ataishi Dragon Gate siku zote za maisha yake. Kwa hiyo kuna mkanganyikeni katika swala lake la mahusiano, lakini bado huko kwenye familia kuna shida. Kwa moyo anapitia wakati mgumu kwa kifupi. Sasa jioni hiyo jamaa haruhusiwi kupiga mitamia, akipiga mitamia kutoka jengo la Dragon Gate anakufa. Unapigwa shoti mpaka unakufa. Yaani wewe unakuwa huru, unaenda hapa unaenda pale basi, lakini huwezi kwenda mbali na hapo na huwezi kuvua hiyo. Kivua tu wanakuona, unapigwa shoti tena. Sasa nawaza mambo mengi, make moyo anampenda sana. Akaamua mtafute hewani baada ya kutokumwona kwa muda. Akapiga simu. Bibi anaitazama tu ile simu, hana tamu naye. Na pete yake amevaaga shingoni.
Mpenda kweli, lakini sasa ndio hivyo, hawezi kuwa naye. Anahisi kama vile ana mapenzi ya uongo, maana kama amekubali kuvaa hiyo bracelet ni kwa ajili ya bibie Jinsing na kukubali kubaki Dragon Gate, maana basi moyo wake uko kwa Jinsing. Hapo ndo mwanzo wa ugomvi wao.
100个替身，复制不了一公克灵魂。好的情人，对
Mama analia, pole mama, mapenzi hayo si haba.
待人生留给我一张票根，装自己最后才在自己手里。比起心痛，没有心还更痛。好的情人，错过了好的剧本，变成不锈钢铁人，也不能反败为胜。
Siku ilifuata asubuhi, naona sasa Dragon Gate kumekuwa ni kama kijiweni kwake Kistoni. Anakuwa anakuja kama nyumbani, anaondoka. Anakuta jamaa yuko pale getini, haruhusiwi kutoka nje ya geti. Haya, anamuona jamaa, bibi amekuja. Mapenzi anampa tabu mzee nane, anampenda sana mchumba, si yani anampenda balaa. Sasa ndio hivyo. Binti anaona jamaa na mapenzi ya kinafiki. Akamwisho wa siku umeamua kurudi.
我们回去吧。
Naomba turejee ndani, tuishi pamoja.
大火的确不是意外。
Anakumbuka jinsi ambavyo babake alimwambia asipeleleze kesi hii.
心啊，怕他。
Na huyu babake ndo alimlea pia Zuhai. Yeye na Zuhai wamelelewa nyumba moja.
等事情过了以后，
Lakini sababu ya kulelewa na huyu mzee Zuhai ni kwa sababu mama yake na babake walikufa. Akaletwa katika nyumba ya mzee huyu Kiunzang alelewe. Binti leo akaamua tu kumrudishia pete. Kwamba bwana ndio hivyo.
怎么了？
Alimuuliza shida nini?
好像对不起，
Akamba Zuhai, kwanza naomba nisamehe.
发生
Mambo mengi yametokea.
出我的想象。
Yamekwisha vuruga matarajio yangu yote nilikuwa nayo juu yako.
能金相玉说的没有错，
Nafikiri Jinsang ni sahihi kwako, anakufaa moyo huyo na mtapendeza kama mtaishi pamoja. Mimi niache. Takomgusa naambia hapana tafadhali. Akamuuliza kwa nini? Kwa nini shida?
我跟你说什么？
Eh?
你给我一点时间，
Naambia nipe muda. Nipe tu muda. Nahitaji kuwa peke yangu.
你好了，
Nipe muda wa kufikiri hili. Niache tu kwa sasa hivi. Nipe muda, nitakueleza kila kitu kwa nini sitakuwa na wewe.
答案会是什么？
Haijalishi ni jibu gani ambalo utanipa, lakini ukweli ni huu. Nataka nikuache ubaki na furaha.
莫雨，
Moi, tafadhali usisubutu kuniacha.
我跟他真的什么
Hao ni kwa sababu yale yaliweza kutokea.
跟他没有关系。
Binti ambaye nimekuambia kuna sababu nyingine juu ya hiyo. Unajua ni sababu gani binti anazungumzia? Ameshaanza kuhisi ndakuwa babake anahusika na kifo cha baba na mama yake na Zuhai pamoja na mamake mzazi yeye.
发生？
Sasa jamaa anajaribu kumpiga bibi sound, anatoka nje ya geti. Zile mita 100 zimeisha. Kwa anaendelea kupigwa shoti, lakini sasa mapenzi yanauma zaidi kuliko shoti. Anajikaza ili kumzuia mtoto wa kike asiende. Tafadhali usiondoke. Akamkumbatia wakati anapigwa shoti hapo, amekausha tu. Moi, please stay with me. Tafadhali baki na mimi na kuhitaji. Hapo anakula shoti mzee nani? No, anapigwa shoti lakini mzee wachana na ile mambo, ile mambo ni kitu kingine. Akama Zuhai, tafadhali naomba urudi, tafadhali niache, nakuomba turudi.
你不可以，
Rudi.
事情真的很复杂，
Hili jambo linanichanganya sana.
你给我时间，让我静。
Pia nipatie muda wa kutosha, nitakuambia ni nini. Wakati ule mabishano yakiendelea, jinsi anatazama kwa mbali namna gani ambavyo watu wanapendana. Jamaa anasema tafadhali usiniache,
我不能失去你。
sitoridhia kukupoteza, moyo wangu hauko tayari kukupoteza.
Kula shoti babako amekauka kisabuni, pigwa shoti mpaka mwisho akaona eh? Binti anashangaa mtu amekausha tu. Zuhai pigwa shoti mpaka akazimia. Mapenzi hayo. Zuhai mwisho yo chini. Zuhai ha! Jinsi ndo anagundua jamaa ameshavuka zile limiti. Kwa naye akienda hapo atakutana na shoti, inabidi utaratibu mwingine ufanyike. Aliendelea kupigwa shoti hapo. Jinsi Yang aliumia sana. Ah, kweli hawa watu wanapendana. Bwana, tunasonga mbele bado na hiyo ni 17. 18 hii hapa.